I thank God for this day as you celebrate 20 years in the ministry.
Anashukuru Mungu kwa miaka 20 ya huduma hii.
And I thank God for the vision God has given to Bishop Daniel Makala.
Na anashukuru Mungu kwa maono aliyompa Askofu Daniel Makara.
Listen to me.
Nisikizeni.
I want to ask all the believers of this church.
Nataka kuuliza waaminio wote wa kanisa hili,
We want to honor, respect the founder of this ministry, Daniel Makala.
tunataka kumuheshimu mwanzilishi wa kanisa hili.
The vision God has given him,
Maono ambayo Mungu amempa
it is with very few ministers.
ina watu wachache mno.
And I thank God because Makala is one of the true prophets we have in Kenya.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu Askofu Makara ni mmoja wa manabii wa kweli katika nchi ya Kenya.
Many churches are false prophets.
Kanisa nyingi zina manabii wa uongo.
False prophets have gone around Kenya everywhere.
Manabii wa uongo wamejaa kila mahali huku Kenya.
But I thank God because the founder of this ministry
Lakini anashukuru Mungu kwa sababu mwanzilishi wa kanisa hili
is a true prophet.
ni mtumishi wa kweli.
Stand with him.
Msimame na yeye,
And this church is going to grow in a high, high level.
na kanisa hili litakuwa kwa kiwango cha juu.
And as we celebrate 20 years anniversary,
Na tunaposherehekea miaka 20 ya ukumbusho,
the Lord has given me a word to bring to the saints.
Mungu amenipa neno nisomee wateule.
It is a divine appointment for all of you to be here today.
Ni njia ya kihisia na ya kiungu kuwa hapa siku ya leo.
I don't stand on the pulpit to entertain people.
Huwa asimami kwenye madhabahu kutumbuiza watu.
The Lord has warned me not to entertain people on the pulpit.
Mungu amemuonya kutotumbuiza watu kwenye madhabahu.
My work is the Bible says, the Bible says, the Bible says.
Kazi yake ni neno linasema, neno linasema, neno linasema.
Because Matthew 24, 35, it says, heaven thou shall pass away, but this word of God will be fulfilled.
Mathayo 24:35 yasema, nchi na mbingu zitapita, lakini neno la Mungu litatimilika.
Listen to me, saints.
Nisikizeni wateule,
You are here
wewe uko hapa kwa kanisa hili
in this church to go to heaven after this short life.
ndiposa uende mbinguni baada ya maisha haya mafupi.
After this life, there are two things, and the choice is yours.
Baada ya maisha haya kuna mambo ya mawili, na wewe ndiwe utafanya uchaguzi:
Heaven and hell.
mbinguni na jehanamu.
Heaven, forever and ever.
Mbinguni milele na milele, jehanamu ukichomeka
Hell, burning forever and ever.
milele na milele.
Who will make that choice?
Nani atakayefanya uamuzi huo?
It is you who will make the choice.
Ni wewe. Ni wewe utafanya huo uamuzi.
I think you have heard many times about Lazarus and the rich man.
Na nafikiri ya kwamba mmesikia mara nyingi kuhusu Lazaro na tajiri.
They used to stay together.
Walikuwa wanaishi pamoja.
The rich man trying to give Lazarus some bits of little drops of some food here and there.
Yule Lazaro alikuwa anampa, yule tajiri alikuwa anampa Lazaro makombo hapa na pale ya chakula.
And Lazarus used to stay there waiting for something to eat.
Na Lazaro alikuwa anakaa pale akingoja kitu ndiposa ale.
Very poor.
Alikuwa maskini mno,
But spiritually he was rich.
lakini kupitia roho alikuwa tajiri.
Lazarus died.
Lazaro akafa,
He was taken by angels in heaven.
kachukuliwa na malaika wakampeleka mbinguni.
Where is he today?
Mahali aliko leo ako mbinguni.
He is in heaven. And with that spiritual body,
Na mwili, akiwa kwa mwili huo wa kiroho,
he might even be looking at, seeing us.
anaweza kuwa hata anatutazama.
Listen to me.
Nisikizeni, yule tajiri ako wapi?
Where is the rich man? He is still burning.
Bado angali achomeka.
For until when?
Mpaka lini?
Forever and ever.
Milele na milele.
Listen to me, children of God.
Nisikizeni wana wa Mungu.
God has made you to come today as we celebrate 20 years in this ministry,
Mungu amekufanya uje leo tunaposherehekea miaka 20,
that you can make a decision
ndiposa ukaweze kufanya uamuzi, uende jehanamu ama uende mbinguni.
to go to hell or to go to heaven. The choice is yours.
Uchaguzi ni wako.
Don't be cheated by people.
Usidanganywe na watu.
You came here with who?
Mulikuja hapa na nani?
Alone.
Peke yako.
You live here with who?
Mtaondoka hapa na nani?
Alone.
Peke yako.
And you alone, you will stand before the judgment seat of Christ.
Na wewe peke yako utasimama kwenye kiti cha hukumu za Mungu
And you will be judged
na utahukumiwa
for what you did in this world.
kwa yale uliyoyafanya ulimwengu huu.
If you feel guilty, there is sin which you have committed.
Kama wasikia vibaya kuna jambo ambayo ulifanya au dhambi,
Don't repent tomorrow.
usitubu siku ya kesho, utubu siku ya leo.
Repent now. Tomorrow might not be there.
Kesho waweza kuwa hutakuwepo.
Jesus said in Luke 21:28,
Yesu akasema Luka 21:28,
and when these things begin to come to pass,
na mambo haya yatakapoanza kufanyika,
when these things begin to come to pass,
mambo haya yakianza kufanyika,
look up, lift up your heads, because your redemption is drawing nigh.
angalieni juu, viinueni vichwa vyenu, maana ukombozi wenu umekaribia.
That word I've given to hundreds and hundreds of churches in the nation and beyond.
Neno hilo amelipeana kwa kanisa nyingi hata zaidi,
Because my work now is to prepare the church for the rapture.
kwa sababu kazi yake ni kutengeneza kanisa kwa unyakuzi.
When Jesus said that,
Yesu aliposema hayo,
there was no mobile.
hakukuwa na simu za mkononi,
There was no television.
hakukuwa na runinga,
All what you said was not there.
zile zote unaona hazikuwepo.
So what we have today, signs of the end time.
So kile tunacho leo ni ishara ya nyakati za mwisho.
What am I trying to tell you, believers?
Ni nini najaribu kuwaambia waaminio?
Prepare yourself for tomorrow.
Mujitayarishe kwa minajili ya kesho.
Jesus might come tomorrow or the day after tomorrow.
Yesu anaweza akaja kesho ama siku baada ya kesho.
I've been now on the pulpit for about 60, I'm going to 68 years.
Amekuwa kwa jukwaa akihubiri sasa inaelekea miaka 68.
And what I see happening,
Na kile anaona kikifanyika,
the rapture can take place in time.
unyakuzi waweza fanyika wakati wowote.
The time we have
Wakati tunao
is to decide.
ni wakati wa kuamua. Kuangalia juu,
Forgive your enemies.
usamehe maadui zako kama mwaminio.
As a believer, you are not in the church to go to hell, you are in the church to go to heaven.
Hauko kanisani uende jehanamu, uko kanisani uende mbinguni.
And you need to know,
Na wahitaji kujua,
all of us,
sisi wote
we need to learn how to repent if you have done something wrong.
twahitaji kujifundisha namna kutubu kama tumefanya jambo mbaya.
Some of you don't love your spouses.
Wengine wenu hampendi mke na mwenza wako,
You don't love your children.
hupendi watoto.
You don't love your enemies. What about Hebrews 12 verse 14?
Je,
Pursue peace
tafuteni kwa bidii amani
with all people
na watu wote
and the holiness, without which
na utakatifu wake, na bila hiyo
no one will see the Lord.
hamna atakayemwona Mungu.
What is the head of my message? Heading of my message.
Kichwa cha ujumbe wake ni kipi?
Decision making.
Kufanya uamuzi.
Listen to me.
Nisikizeni.
Decide.
Amua.
Decide to have peace with all people.
Amua
Put that word on the screen.
kukuwa na amani na kila mtu.
Pursue peace with all people
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na kila mtu na utakatifu.
and holiness. Have peace with your wife, with your husband, with your children, with your enemies.
Uwe na amani na mke wako, na mke na mume wako, na watoto wako, na maadui zako, wasamehe.
Forgive them. Decision making.
Kufanya uamuzi,
Pursue peace with all people
tafuta kwa bidii amani na kila mtu na utakatifu.
and holiness. From today, make that decision.
Kuanzia leo ufanye uamuzi huo.
How many are ready to make that decision to follow peace with all people?
Ni wangapi wako tayari kufanya uamuzi huo?
Don't go to hell because you don't know how to forgive.
Usiende jehanamu kwa sababu hujui namna ya kusamehea.
There is something which I have told people everywhere.
Kuna kitu ameambia watu kila mahali.
There is no small sin.
Uamuzi.
Pursue peace with all.
Tafuta kwa bidii amani na kila mtu.
All is all.
Wote ni wote.
And holiness.
Na utakatifu.
And that's why Jesus said in Matthew 5:8,
Na ndiposa Yesu akasema Mathayo 5:8,
"Blessed are the pure in heart."
wamebarikiwa wale walio na mioyo safi.
Blessed are the pure in heart.
Wamebarikiwa walio na mioyo safi.
Are you pure in heart?
Je, wewe ni msafi wa moyo?
Can you help me to pass that message to your neighbor? Are you? Can I ask your neighbor, are you pure in heart?
Uliza aliye karibu nawe ama yeye ni msafi wa moyo.
Blessed are the pure in heart,
Wamebarikiwa walio na mioyo safi, maana watamuona Mungu.
for they shall see God. How many would like to see God after this short life?
Ni wangapi wangependa kumuona Mungu baada ya maisha haya mafupi?
Be pure in heart.
Uwe msafi wa moyo.
Peter went to Jesus
Petero akaenda kwa Yesu. Nimekuja hapa kuwapea neno la kinabii
and to make you make a decision.
ambalo litakufanya ufanye uamuzi.
Make a decision.
Ufanye uamuzi.
The time we have
Wakati ambao tunao ni wakati wa kufanya uamuzi Kwa sababu ya minajili ya Mungu wetu wa nyakati hizi za mwisho.
in this end time. And take that word.
Na uchukue neno hilo, uamue leo kuchukua neno hilo.
Decide today to take that word. Pursue peace.
Tafuta kwa bidii amani,
Dress like a believer.
uvae kama mwaminio, ongea kama mwaminio,
Talk like a believer. Take care of your family.
uchunge mke wako ama familia yako, msameheane mmoja kwa mwingine wakati wowote.
Forgive one another all the time. There is a scripture I was given also in Isaiah chapter 55,
Isaya 55
verse 6.
mstari wa 6.
Can you go to Isaiah 55:6?
Twende katika Isaya 55.
Seek the Lord while he may be found.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana,
Call upon him while he is near.
muiteni maadamu yu karibu.
Time we are
Wakati ambao tunao
is to make a decision
ni wakati wa kufanya uamuzi wa kutafuta Mungu wakati anapatikana.
to seek our Lord while he may be found. You have that time from today.
Uko na wakati huo kuanzia leo.
Seek the Lord while he may be found.
Tafuta Bwana wakati unaweza ukampata.
That scripture I've read in a places like Korea, Indonesia, Malaysia, some countries when I went to that eastern area.
Kipengele hicho amekisoma kule nchi ya Korea na nchi nyinginezo,
And I've seen that scripture transforming many lives.
na ameona sehemu hiyo ikibadilisha watu wengi.
Seek the Lord while he may be found.
Tafuta Bwana wakati anapatikana.
Make time to seek your Creator God
Tengeneza wakati wa kumtafuta Bwana
while he may be found.
wakati anaweza akapatikana.
Today, you are sitting where you are seated,
Leo umekaa mahali umekaa,
and you can make a decision
na unaweza ukafanya uamuzi wa kumtafuta Bwana
to seek the Lord while he may be found.
wakati anaweza akapatikana.
Call upon him while he is near.
Waweza kaliita jina lake wakati anaweza kuwa karibu.
I'm not talking to everybody.
Siongeleshi kila mtu, na kuongelesha wewe na wewe na wewe, wewe
I'm talking to you, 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 who can listen to the voice of God.
ambaye unaweza kusikiza sauti ya Mungu wakati ambao tunao.
Time where we are. Forget about who have been fighting you or whatever.
Sahau wote wamekuwa wakipigana na wewe,
But seek the Lord.
lakini tafuta Bwana.
I have told you, you came here alone.
Nimekuambia kwamba ulikuja hapa peke yako, utaondoka peke yako, na wewe peke yako
You live here alone. And you alone, you will stand before the judgment seat of Christ.
utasimama kwenye kiti cha hukumu cha Mungu.
Seek the Lord.
Tafuta Bwana.
The time we have is time to seek the Lord.
Wakati tunao ni wakati wa kumtafuta Bwana.
You are blessed to be in a church where we have a true prophet, a Makala, true prophet of God.
Umebarikiwa kuwa katika kanisa ambayo ina nabii wa kweli, ambapo injili ya kweli inahubiriwa.
Where the true gospel is preached. Is a man I respect highly.
Huyo ni mtu ambaye anaheshimika sana.
Seek the Lord.
Tafuta Bwana.
You are here. God has brought you here today
Mungu amekuleta hapa
to seek the Lord while he may be found.
ndiposa utafute Bwana wakati anaweza akapatikana.
God does not take 20 minutes to forgive or 1 hour to forgive. 1 minute, if you open up your heart, God will forgive you even before you leave here.
Mungu hachukui dakika 20 kusamehea. Anaweza kusamehea hata wakati umekaa hapa ukichukua tu dakika moja kutubu.
You are the one to make the choice.
Wewe ni wewe utafanya uamuzi.
And in verse 7, the Bible says,
Na mstari wa 7 yasema,
let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts. Let him return to the Lord, and he will have mercy on him, to our God, for he will abundantly pardon.
na mtu mbaya naye aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehea kabisa.
Make a decision today.
Ufanye uamuzi leo.
The choice is yours.
Uamuzi ni wako.
If you know you are wicked, you have done something wrong,
Kama unajua wewe si mwenye haki, umefanya mambo mabaya,
let the wicked forsake his way.
wacha watu wabaya waache njia zao.
Make that decision.
Ufanye uamuzi huo.
And the unrighteous man his thoughts.
Na mtu asiye na haki aache mawazo yake mabaya.
As we celebrate 20 years anniversary,
Tunaposherehekea miaka 20 ya ukumbusho, Mungu anakuita utubu,
the Lord is calling you to repent. Make that decision.
ufanye uamuzi huo.
And if you make that decision, you will see the hand of God upon your life.
Na ukifanya uamuzi huo, utaona mkono wa Bwana juu ya maisha yako,
And God will strengthen you
na Mungu atakuongeza nguvu
and open doors for you.
na akufungulie milango.
Where we are now
Wakati tunao sasa
is to repent.
ni wakati wa kutubu.
We come to the church to worship and repent.
Tunakujanga kanisani kuabudu na kutubu.
And any repentance you make,
Na kutubu yote unayofanya, Yesu akikawia,
if Jesus tarries, it gives you more life to live.
inakupa miaka nyingi zaidi ya kuishi.
Every sin is shortening your life.
Dhambi yoyote inapunguza muda wako ama wakati wako.
It doesn't matter what the sin is, but what you have committed, it is shortening your lifespan.
Haijalishi ni dhambi ya aina gani, lakini dhambi zote zinapunguza muda wako.
Why am I here today?
Niko hapa kwa sababu gani leo?
I have come here today that I can teach you how you can go back to your God.
Nimekuja hapa leo ndiposa nikufundishe jinsi ambayo waweza ukamrudia Mungu wako.
What does the Lord say?
Mungu anasema nini?
Make decision.
Kufanya uamuzi.
Verse 8.
Mstari wa 8.
For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord.
Maana mawazo yangu si mawazo yako, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Listen to what the Lord is saying to you now.
Sikizeni kile Mungu anawaambia leo.
You need to think like a believer.
Unahitaji kufikiria kama mwaminio, kutembea kama mwaminio.
Walk like a believer. Don't be controlled by mobile. Control mobile yourself.
Usitawaliwe na simu ya mkononi, wewe itawale.
Some people, you need to be called TikTok, you need to be called WhatsApp, you need to be called YouTube. Your character is always there.
Wengine wetu tunahitaji kuitwa hizo vitu ametaja hapo.
Wherever I go, it doesn't matter who I'm preaching to.
Popote aendapo haijalishi anahubiria nani.
Time we have is to come back to our Lord.
Wakati ambao tunao ni wa kumrudia Mungu wetu.
And when we make that decision,
Na wakati tunafanya uamuzi huo,
you will see what God is going to make for you.
tutaona kile Mungu atafanya kwetu.
In verse 9, for as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts as your thoughts.
Mstari wa 9. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Listen to me.
Sikizeni,
The time we have is to make a decision to go back to the Lord.
wakati ambao tunao ni wa kufanya uamuzi wa kumrudia Mungu.
His thoughts are not our thoughts.
Mawazo yake si mawazo yetu, njia zake sio njia zetu.
His ways is not our ways. He is calling all of us to repent.
Anatuita sisi wote tutubu.
As we celebrate 20 years of this great ministry,
Tunaposherehekea miaka 20 ya ukumbusho,
it's time to come back to God.
ni wakati wa kumrejea Mungu.
God loves you.
Mungu anakupenda.
And that's why He led you to come to hear His word, that you can go back to Him.
Ndiposa alikuleta hapa usikie kwamba wapaswa umrudie.
And if you go back to Him, you'll see a change which will change your life, your business.
Na wakati unamrudia, utaona mabadiliko ambayo itabadilisha maisha yako, biashara yako.
God will change you until you are surprised.
Mungu atakubadilisha mpaka ushtuke.
And if you listen to what I'm saying,
Na ukisikia kile anachosema,
God is going to bless you in a mighty, mighty way.
Mungu anaenda kukubariki kwa njia kuu.
If you listen to the voice of God today,
Ukisikia sauti ya Mungu leo,
you are going to be blessed, and your blessing will flow to your family,
unaenda kubarikiwa, na utakuwa umebarikiwa mpaka familia yako, biashara yako, mapato yako.
your business, your income. God will promote you where you are from today.
Mungu atakuinua kilele cha juu mahali uliko.
I have given that prophecy to many people,
Amepeana unabii huo kwa watu wengi,
and God has transformed many, many families.
na Mungu amebadilisha jamii nyingi.
Your time has come.
Wakati wako umefika.
As we celebrate 20 years in this great ministry,
Tunaposherehekea miaka 20 ya dhehebu hili kuu, wakati umefika
time has come for your life to be transformed,
kwa maisha yako ibadilishwe, mawazo yako ibadilishwe.
your thought to be transformed. And God is going to bless you with many, if Jesus tarries, many years to live.
Na Yesu akikawia, mtapewa na Mungu miaka mingi ya kuishi.
The Lord says, for as the heavens are higher than the earth,
Na Mungu anasema kama jinsi ulimwengu ulivyo mbali na mbinguni,
my ways are higher than your ways,
njia zake sio kama njia zetu,
and my thoughts than your thoughts.
na mawazo yake sio mawazo yetu.
Listen to the voice of the Lord your God, and God will bless you, and God will open doors for you,
Sikizeni sauti ya Mungu muumba wenu, na Mungu atakubariki, na Mungu atawafungulia njia,
and God will make a way in the wilderness in Kenya.
na Mungu atatengeneza njia kwenye nyika hapa Kenya.
There's wilderness in Kenya.
Kuna nyika hapa Kenya.
God is going to open doors in this wilderness of Kenya.
Mungu atatengeneza njia kwenye nyika hapa Kenya,
And God is going to open doors for you.
na Mungu ataenda kukufungulia njia.
Listen to me, children of God.
Sikizeni watoto wa Mungu,
Let us go
acheni tuende
to another decision the Lord has spoken to me to give it to you.
katika sehemu nyingine ambayo Mungu amekupa ufanye uamuzi.
Let us go to Philippians.
Tuende katika Wafilipi,
Philippians chapter 4.
Wafilipi 4,
Chapter 4.
Wafilipi
Chapter 4.
haya ya 4.
Listen to me.
Nisikizeni.
The Lord is saying something to you.
Mungu ananena jambo kwako,
Because God Almighty,
kwa sababu Mungu aliye na nguvu
He has some good plans for you.
ako na mipango iliyo mema juu yako,
And you need to know.
na unahitaji kujua.
The Bible says in Philippians 4:4,
Wafilipi 4 mstari wa 4,
rejoice in the Lord.
furahia katika Bwana
Always, always is always.
wakati wote.
Again, I say rejoice.
Tena nasema furahini.
Listen to me.
Nisikizeni,
Make that decision.
ufanye uamuzi huo.
Some of you, you are always angry. Even when you are alone, you are angry. Even when people are rejoicing, you are shutting your mouth all the time. There is no joy in you.
Wengine wamejawa tu na bugdha kila saa, hata hakuna furaha, waenda tu umekunja mdomo.
Are you a believer?
Je, wewe ni mwaminio wa kweli?
How many believers do we have here?
Ni wangapi waaminio wa kweli?
Can you rejoice in the Lord and smile a little bit?
Furahia katika Bwana kidogo na utupe tabasamu.
If you want to, joy is dawa, is medicine.
Kufurahia ni dawa.
I know some of you feel pain here, pain here. Rejoice in the Lord. And again I say rejoice.
Wengine najua mwasikia maumivu pande hii na pande hii ingine, lakini
Be controlled by the word of God, not by people.
wacha utawaliwe na neno la Mungu, lakini si mabaya.
Rejoice in the Lord always.
Ufurahi katika Bwana wakati wote.
Again I say rejoice.
Na tena nasema furahi.
Rejoice with your wife,
Ufurahi na mke wako na mume wako na watoto wako.
with your husband, with your children. What I'm giving you today is medicine.
Kile ninachokupa leo ni dawa.
Rejoice in the Lord.
Ufurahi katika Bwana.
And again I say rejoice.
Nasema furahi.
Let your gentlemen, verse 5, let your gentlemen be known to all men, the Lord is at hand.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
The Lord is at hand.
Bwana yu karibu.
Do you want God to bless you?
Unataka Mungu akubariki?
God created us and He gave us the spirit of rejoicing, being happy.
Mungu alituumba na akatupa moyo wa kufurahi.
Make that decision today.
Ufanye uamuzi huo siku ya leo.
Today I want people to see your smile, particularly, mainly at home.
Leo nataka watu wengi waone tabasamu yako, asoa kule nyumbani.
And some of you who are sick,
Na wale ambao wengine ni wagonjwa,
if you start rejoicing now,
ukianza kutabasamu ama kufurahi leo,
before you go out, your pain will be disappear from you.
kabla hujatoka hapa kanisani, maumivu yako yatakuwa yameondoka.
Some of you are sitting here, but your mind is outside where your enemies are.
Wengine tumekaa, Lakini mawazo yako yako mbali kule maadui zako waliko.
Listen to me.
Nisikizeni.
Be here and listen to the voice of God.
Kuwa hapa na uisikize sauti ya Mungu.
Make that decision
Ufanye uamuzi huo
to rejoice in the Lord.
kufurahi katika Bwana.
Let your gentleness be known to all men. The Lord is at hand.
Wacha upole wenu ujulikane kila mahali, maana Bwana yu karibu.
Verse 7.
Mstari wa 7.
The peace of God which surpasseth all understanding will guard your heart and your mind through Christ Jesus.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Peace is another medicine.
Amani ni dawa nyingine.
Peace is a good medicine kuliko Panadol.
Amani ni dawa nyingine hata kushinda dawa ya kutibu maumivu
Panadol.
ambayo inaitwa Panadol.
All the time you want Panadol. Can I go to Panadol? You are Mr. or Mrs. Panadol all the time.
Kila saa wewe waitisha dawa ya kutuliza maumivu ya kichwa inaitwa Panadol.
Yeah. May I tell you something?
Wacha nikwambie jambo.
Peace is medicine.
Amani ni dawa.
That's one of the powerful medicine we have.
Hiyo ni dawa moja iliyo na nguvu ambayo tunayo.
Take care of your spouse
Chunga ama uchunge mke wako au mume wako, na uwe na amani na mwenza wako, uwe na amani na watoto wako, uwe na amani na jirani yako.
and have peace with your spouse. Have peace with your children. Have peace with your neighbors. And I want to prophesy to you, if Jesus tarries, you will live long.
Na nataka kutoa unabii, Yesu akikawia, utaishi miaka nyingi.
This message has transformed many lives
Ujumbe huu imebadilisha nafsi nyingi
in many churches in Kenya and beyond.
katika kanisa nyingi Kenya na zaidi.
Your time to make this decision
Wakati wa kufanya uamuzi wako ni sasa.
is now. And the peace of God, which passeth all understanding, will guard you.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi.
Peace of God will guard you
Amani ya Mungu itawahifadhi
and your heart, your mind,
na mioyo yenu na nia na akili zenu
through Jesus Christ.
kupitia Kristo Yesu.
May I tell you something?
Wacheni niwaambie jambo.
It was a divine appointment for you to come to the church today.
Ilikuwa njia ya kiungu sisi kuja hapa siku ya leo.
God brought you here
Mungu alikuleta hapa
to prepare you after you listen to this word.
ndiposa akutayarishe kwa baada ya kusikiza.
Make decision today to follow this word.
Ufanye uamuzi leo kufuata neno hili,
And this will transform your family,
na hii itabadilisha familia yako, biashara yako, katika kazi yako, na zaidi ya hiyo
your business, the place you work, and above all, it will give you life,
itakupa maisha, maisha marefu.
long life. How many read Bible all the time?
Ni wangapi husoma Biblia wakati wote?
Yaani hata ukilala huwezi kusoma hata ikiwa ni scripture moja.
So even when you want to go to sleep, you don't read any verse.
Prophet Magala
Nabii Makala,
organized people to have Bibles.
upange watu wawe na Biblia.
Even if it is join me and we buy a Bible to bring to people, it is not good for people to stay at home without a Bible.
Hata mkiungana watu wapate Biblia, si vizuri watu kukaa nyumbani bila Biblia.
You need to have the Word of God closer to you.
Mnahitaji kuwa na neno la Mungu karibu nanyi.
Since when I was 12 years,
Taanzia akiwa miaka 12,
when my mom bought me a Bible,
ndiposa mama alimnunulia Biblia,
and I've been carrying that Bible until today. I'm 81.
na amekuwa akibeba Biblia hiyo hata saa hii yako miaka 81.
I've been married for 54 years.
Amekuwa kwa ndoa miaka 54.
And me and my wife, we are still carrying the Bible.
Yeye na mke wake waendelea kubeba msalaba.
Even I forgot, she sent me with greetings. I forgot to greet you. Receive the greeting from my dear wife,
Poleni, alikuwa amesahau mke wake alimtuma na salamu.
Apostolic Bishop Josephine Kitonga.
Mtume wa kiaskofu
For 54 years, we are still carrying the Bible.
kwa miaka 54 wanabeba Biblia.
I don't remember Mama doing this to me or me doing this to her.
Akumbuki siku moja mke wake akimnyooshea kidole,
And we don't come from one tribe.
na hawatoki katika jamii moja.
And now we are old.
Na sasa wamezeeka, bado wangali wanabeba
We are still carrying the cross.
Listen to me.
msalaba. Nisikizeni,
You need to meditate on, starting with the verse 8. I want you to meditate on those things. Make decision to meditate on these things.
wahitaji kutafakari na kufikiria hiyo haya ya nne kipengele.
Finally, brethren,
Hatimaye ndugu zangu, sikiza hii.
listen to that. Finally, brethren,
Hatimaye ndugu zangu,
whatever things are true,
mambo yoyote yaliyo ya kweli,
whatever things are noble,
mambo yoyote yaliyo ya staha,
whatever things are just,
mambo yote yaliyo ya haki,
whatever things are pure, whatever things are lovely,
yote yaliyo safi, yote yenye kupendeza,
whatever things are good report,
yote yenye sifa njema,
if there is any virtue
ikiwapo wema wowote,
and if there is anything praiseworthy,
ikiwepo sifa nzuri yoyote,
meditate on these things.
yatafakarini mambo hayo.
From today, make that decision.
Kuanzia leo ufanye uamuzi huo.
Verse 8 on Philippians chapter 4.
Wafilipi 4 mstari wa 8.
Whatever things is true,
Chochote kilicho cha kweli, fuata neno hilo.
follow that word. Whatever things are noble, follow that word.
Yoyote yaliyo ya staha, fuata neno hilo.
Whatever things are just, follow those words.
Yote yaliyo ya haki, fuata maneno hayo.
Anything which is pure, follow that word.
Yoyote yaliyo safi, fuata neno hilo.
Lovely, follow.
Yote ya kupendeza, lifuate.
Good report, follow.
Yenye sifa njema, fuata.
Good report. If there is any virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on those things.
Ikiwepo sifa nzuri yoyote, fuata neno hilo.
Listen to me.
Nisikizeni.
What am I trying to tell you?
Ni nini najaribu kukuambia?
Make a decision today to change your life, to change your family, yes, to change your place of work,
Ufanye uamuzi leo kubadilisha maisha yako, kubadilisha familia yako, kubadilisha kazini kwako,
and be a man, a woman of peace.
na uwe mke au mume wa amani,
And follow that character we have read you several times.
na ufuate tabia hii ambayo tumekusomea kwa muda.
Listen to me.
Nisikize.
In verse 13,
Mstari wa 13,
Paul tells the church, I can do all things through Christ who strengthens me.
na yaweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Who will strengthen you?
Nani atakayekupa nguvu?
Christ will strengthen you anytime, any day, anytime.
Kristo Yesu atakupa nguvu wakati wote, wakati wowote.
Verse 19.
Mstari wa 19,
And my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus.
naye Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu.
Verse 20.
20.
Now to our God and Father be glory forever and ever. Amen.
Sasa utukuzwe ewe Mungu Baba yetu milele na milele.
The last scripture in that chapter is the grace of our Lord Jesus Christ be with you all.
Amina.
Amen.
Ujumbe wa mwisho wa kipengele hicho ni neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi na roho zenu milele daima.
Children of God, the time where we are now, as we celebrate 20 years of this great ministry,
Watoto wa Mungu, wakati tulio nao sasa tunaposherehekea miaka 20 ya dhehebu hili,
is to listen to the voice of God
ni kuisikiza sauti ya Mungu na kufanya uamuzi
and make a decision to follow those scriptures.
kufuata neno hilo.
Can we finish as I read Colossians chapter 3?
Tuende katika Wakolosai 3.
Colossians chapter 3.
Wakolosai 3.
Our time is going now. We are going to saa nane.
Muda wetu waendelea kuisha sasa, tunaelekea saa 8.
I want to finish quickly,
Anataka kumaliza kwa kasi.
and I will call you, the servant of God, to be close to finish the meeting.
Nitaita kiongozi ninapokaribia kumaliza.
Philippians 3 chapter verse 1.
Wakolosai 3 mstari ni wa kwanza.
Remember we celebrated.
Kumbuka ya kwamba tunasherehekea.
What did we celebrate?
Ni nini tulisherehekea?
Easter.
Kuzaliwa kwa Yesu ama kufufuka kwa Yesu, pole.
If we are raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is sitting at the right hand of God.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
As we celebrate 20 years in this ministry,
Tunaposherehekea miaka 20 ya ukumbusho, kuanzia leo,
from today, seek those things which are above,
tafuta mambo yaliyo juu,
where Christ is sitting at the right hand of God.
ambapo Kristo Yesu ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu.
Set your mind on things above, not on things on the earth.
Uweke akili yako kwa mawazo ya mambo ya juu,
For you died, and your life is then with Christ in God.
kwa sababu ulikufa na uhai wako umefichwa pamoja na Kristo.
There are things which you need to put to death.
Kuna mambo ambayo wapaswa uyaweke kwa kifo.
Make to your decision now
Ufanye uamuzi sasa
to put some things here to death. Kabisa.
kuweka mambo ingine hapa kikomo.
Verse 6.
Mstari wa 6.
Therefore, put to death your members which are on the earth: fornication, uncleanness, passion, evil desire, covetousness, which is idolatry.
Basi vivisheni viuno vyenu mambo haya: usherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani.
There are some believers who say they are believers and they are adulterers.
Kuna wengine hapa na ni waaminio, lakini ni watu wa kufanya usherati.
Who knows?
Nani anajua?
You know.
Wewe unajua.
Nobody here knows.
Hamna mtu mwingine anajua.
Who else knows?
Nani mwingine?
Your Creator God.
Mungu wako muumba.
Therefore, put to death.
Basi uweke kikomo au kifo.
Because of these things,
Kwa sababu ya mambo haya
the wrath of God is coming upon the sons of disobedience.
huja ghadhabu ya Mungu kwa wale watu ambao hawasikii.
Listen to me.
Nisikizeni.
As you celebrate and stand with this ministry 20 years,
Tunaposherehekea miaka 20,
if you put to death those things,
ukiweka mambo haya kwa kikomo, Yesu akikawia,
if Jesus tarries, you will celebrate until even the years of Moses, 120.
tutaendelea kusherehekea zaidi hata zaidi.
Those who are listening to this word today,
Wale wanasikiza neno hili leo,
if you are serious and make a decision,
kama unaamua na kama unafanya uamuzi, Mungu atakubariki.
God will bless you. And from here you will be guided by angels of God.
Na kutoka hapa kuanzia leo utatawaliwa na malaika wa Mungu.
The Bible says in verse 6, because of this thing, the wrath of God is coming upon the sons of disobedience.
Mstari wa 6 wasema, kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Listen to me.
Nisikizeni.
This is very important.
Hii ni ya maana sana.
This is very important.
Hii ni ya maana sana.
Set your minds on things above.
Uweke akili yako kutafakari mambo yaliyo juu.
Because of these things, the wrath of God is coming upon the children of disobedience.
Kwa sababu ya mambo haya huja ghadhabu ya Mungu kwa watoto wasiotii.
In verse 8, the Bible says,
Mstari wa 8 wasema,
but now you are yourself are to put off all these things: anger,
lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, mojawapo hasira na ghadhabu,
wrath, malice, blasphemy, filth language out of your mouth.
uovu, matukano, matusi vinywani mwenu.
Do not lie one another,
Msiambiane uongo mmoja kwa mwingine,
since you have put off the old man with his deeds,
kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake,
and you are put on the new man who is renewed in your knowledge according to the image of God who has created you.
na basi mvae utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyewaumba.
Can I give you now the character of a new man?
Wacha sasa niwape tabia ya mwaminio wa kweli.
As elect of God, verse 12.
Mstari wa 12.
Therefore, as elect of God, holy and beloved, put on tender mercies, kindness, humility, meekness, long suffering.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni mambo haya: moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole pamoja na uvumilivu.
How many like to put on that?
Ni wangapi wangependa kuwepo hapo?
Put on tender mercies,
Muweke utu wema, upole,
kindness, humility,
rehema, unyenyekevu, Upole na uvumilivu.
meekness, long suffering. Verse 13.
Mstari wa 13.
Bearing with one another and forgiving one another, if any has complained against another, even as Christ forgave you, so also must do.
Mkichukuliana mizigo na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamea nyinyi, nyinyi nanyi basi msameheane.
Can you put that character?
Weka tabia hiyo.
And above all these things, put on love, which is the bond of perfection.
Na zaidi ya mambo hayo yote, ujivike upendo ambayo ndicho kifungo cha ukamilifu.
Make this decision, decide.
Ufanye uamuzi huo
And let the peace of God rule in your heart, to which also you were called in one body, and be thankful.
na uache amani ya Kristo iamue moyoni mwako, ambayo ndiyo ulioitiwa katika mwili mmoja, tena muwe watu wa shukrani.
Time is running out.
Wakati waelekea kuisha,
Let me read you another scripture.
wacheni niwasomee.
16, and let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching, admonishing one another in psalms, hymns, spiritual songs, singing with grace in your heart to the Lord.
Basi liacheni neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema kutoka mioyoni mwenu.
Verse 17.
Mstari wa 17.
From today, whatever you do, do what indeed?
Kuanzia leo, na kila ufanyalo, kwa neno au kwa tendo,
Do all in the name of the Lord
fanyeni yote katika jina la Kristo, kwa Kristo Yesu,
Jesus, giving thanks to God the Father through him.
mkimshukuru Mungu Baba kwa yote.
When you get home, you can read how women should live, husbands should live, and children should live. You can continue reading that chapter and finish it.
Ukifika nyumbani waweza endelea kusoma Wakolosai 3:18, jinsi ya kuishi mke na mume.
Listen to me.
Nisikizeni.
May God bless all you saints who are here.
Mungu na abariki wateule wote walioko hapa.
If you have found there is something you have done which does not please God,
Kama umepata kuna jambo umefanya halimfurahishi Mungu,
don't tell it to your neighbor.
usiambie jirani yako,
Between you and God.
ni kati yako na Mungu.
When Jesus was dying at the cross,
Yesu alipokuwa anasulubishwa pale msalabani, mwizi mmoja
one thief said to him, he started talking garbage about him.
akaanza kuongea mambo maovu.
If you are the Lord, save us from.
Basi kama wewe ni Mungu tuokoe hapa.
The other one rebuked the other one.
Na yule mwingine alikuwa upande mwingine akamkemea.
And they said, don't you know this is our God?
Kwani ujue huyu ni mwana wa Mungu?
What did he say?
Chile anasema, wewe Yesu,
Lord Jesus. When they are
akiwa pale msalabani, akasema, wewe Yesu,
Lord Jesus, remember me when you come to your kingdom.
unikumbuke ukija kwa utukufu wako.
What did Jesus answer to him?
Yesu akamjibu akamwambia nini?
Today, today, I will be with you in paradise.
Leo, leo nitakuwa nawe kule paradiso.
Jesus died, and that man died, and they met in paradise.
Yesu akafa na yule mtu akafa, na wakakutana paradiso.
Where is he now?
Leo yuko wapi?
He is in paradise.
Yuko paradiso.
What about the other one?
Je, yule mwingine naye yuaendelea kuchomeka kule jehanamu?
He is still burning in hell. Listen to me.
Nisikizeni.
Your decision today, your decision today will open doors for blessing.
Uamuzi wako leo, uamuzi wako leo
Be blessed.
utakufungulia milango ya baraka, utakuwa umebarikiwa.
Tell Jesus, remember me.
Ambia Yesu, nikumbuke.
Lift up your hand.
Inua mkono wako.
Lift up your hands.
Inua mkono wako.
I don't have time
Hana wakati mrefu,
because now we are at 2.
sababu tuko saa 8.
Let us all stand.
Wacheni sisi wote tuamke.
The Lord has spoken to me that there are some people he wants me to pray for them.
Mungu amemnenea kwamba kuna watu anahitaji kuombea.
I don't want you to talk to anybody.
Sitaki umuongeleshe mtu.
If you feel led that there is something you want to repent before God Almighty and you need my prayer,
Kama unasikia kwamba kuna jambo unahitaji uombe na unahitaji kutubu, sahau mtu mwingine yoyote, wewe inua mkono wako
forget about anybody else. Lift up your hand and just come closer here. Don't tell anybody, just come closer here.
na uje hapa karibu.
Come, go, come,
Njoo hapa karibu.
come, come.
Njoo, njoo.
That's between you and God.
Hiyo ni kati yako na Mungu.
Just come if you need some prayers here.
Kuja tu.
It doesn't matter how many years you have been in the church. God bless you, Mama. Be number one. Just come.
Haijalishi ni miaka ngapi umekuwa kanisani. Mama, asante kwa kuja.
Just come. Just come.
Kuja tu hapa mbele.
Just come. It is between you and God.
Karibu hapa mbele. Ni kati yako na Mungu.
It is between you and God.
Ni kati yako na Mungu.
Just come.
Kuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Just come.
Kuja.
Just come. Come closer. Don't fear.
Kuja tu hapa karibu.
Come. Prophet Daniel, come, please. Makala.
Askofu Danieli Nabii, karibia.
Come, come, come. Come, come. If you listen up your hand, raise up your hand.
Waweza ukainua mikono yako.
And say, Lord, remember me.
Ambia Yesu, nikumbuke.
Remember me. Remember me.
Nikumbuke Yesu.
Remember me.
Nikumbuke.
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 Remember me, Father.
Nikumbuke Yesu.
Listen to me.
Nisikizeni.
Okay. When you are standing where you are,
Ukiwa umesimama mahali umesimama,
I want to touch you with the oil from Jerusalem.
nataka nikuguze na mafuta matakatifu kutoka Yerusalemu.
Your soul will be healed,
Moyo wako utapona
and that your body will be healed.
na mwili wako utapona.
Even if you have cancer,
Hata kama una ugonjwa wa saratani, utapona kuanzia sasa.
you will be healed right now. And what matters now is for your soul to be healed.
Na kile kinajarisha sasa ni moyo wako uweze kupona.
It is between you and God.
Ni kati yako na Mungu.
I want you to continue now praying.
Nataka sasa tuanze kuomba.
And when I touch you with the holy oil,
Na nikikuguza na mafuta matakatifu,
I want you to go back and kneel at your seat
nataka urudi kwa kiti chako na upige magoti na uweze kuomba.
and pray. Say, Lord Jesus, Lord Jesus, remember me.
Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nikumbuke.
Heal my soul.
Uponye moyo wangu, uponye mwili wangu, nisamehe.
Heal my body. Forgive me. Open your mouth and say, Lord, forgive me.
Fungua mdomo wako, ambia Yesu akusamehe.
Lord, cleanse me.
Bwana unisafishe.
Open doors in the wilderness in Kenya.
Ufungue milango kwenye nyika na uwe na huruma.
Have mercy on me. Have mercy on me.
Bwana uwe na huruma kwangu, uwe na huruma kwangu, nionee huruma.
Have mercy on me. Have mercy.
Hallelujah.
In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit.
Kwa jina la Roho Mtakatifu.
Lord, touch,
Bwana waguze, waguze.
touch, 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 touch. Transform your lives. Transfer their lives. Transfer. Transfer their lives. Lord, heal them. Touch. When I touch you, hii mafuta siyanunua hapa Kenya, ni kutoka Jerusalem. Nimekuja watu wengi na hii mafuta ikaponya family nyingi. Wakati wako umefika. Touch. Touch, Lord. Enda kwa room uombe, nenda kwa siti hapo ukaombe. Tuongoze na kawimbo.
Mafuta mabichi.
Unapona roho na mwili. Unapona roho na mwili. Touch. Bwana akukumbuke.
Receive the power that
Touch, Lord. Touch. Receive the anointing. Touch. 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 Lord, touch.
Your grace abound.
Touch.
Your grace abound.
Touch.
Lord, remember them.
Touch. Touch, Lord.
Remember them in the mighty
Touch him.
Touch. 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 Warudi kwa viti mwanze kuomba. Touch. Mtashangaa miili yenu, roho zenu itabadilika katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Lord, touch. Touch.
In the name of
Touch.
Hallelujah. We receive your power.
Touch.
Let your power abound.
Touch.
The grace of God abound. Father, remember mercy. Remember mercy, Jesus. Remember us, O Lord.
Touch.
Bwana utukumbuke. Uponye nafsi zetu, uponye mioyo na mwili, uponye roho na mwili. In the name of Jesus,
Touch, touch.
we receive your healing.
Even if you have been sick, umekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, unapona saa hii.
We pray for your power, O Lord. Let your grace abound. In the name of Jesus.
Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Natamani nikuone, niuone uso
Pokeeni upako, upako na uponyaji wa roho na mwili.
Hallelujah.
wako, nikuabudu,
Hallelujah.
nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
Lord, we receive your power.
Jina lako Yesu, nakutamani,
We receive your healing. We receive your grace. Let your favor rest upon our life. Bwana utukumbuke.
nakutamani.
Ukumbuke familia zetu, ee Yesu.
Oh Yesu, oh Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, tamani, nakutamani.
Remember our families. Remember our families. We receive the grace. We receive the grace. In this 20th anniversary, we pray for your power. We pray for your power.
Oh Yesu, oh Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani Yesu, nakutamani.
Let your grace upon our lives. In the name of Jesus. Bwana utukumbuke. Bwana uturejeshe. Uturejeshe Bwana kwa nyumba yako ya Yesu. We want to experience your power.
Oh Yesu, ewe Yesu, oh Yesu, jina lako
We want to experience your grace. Neema yako na itoshe.
Shall be well.
Nikuone.
It shall be well. It shall be well with our family. It is well in the name of Jesus. It is well in the name of Jesus. Neema yako Bwana na itoshe.
Natamani nikuone.
In the name of Jesus.
Nikuabudu Yahweh. Natamani nikuone. Niuone uso wako. E Bwana, nikuabudu. Oh Yesu.
Bwana, tunatamani
Jina
tuone ushindi wako juu ya maisha yetu, tuone ukuu wa neema yako, ushindi wako juu ya maisha yetu.
Oh Yesu we.
The Lord, it shall be well with our life. We declare long life in our families, blessings and favor, your grace, Lord, and your peace in the name of Jesus.
Jina lako
Thank you, we bless you, Jesus.
All who I have touched with the whole oil from Jerusalem are totally healed. And all saints who have been here, who have listened to me, lift up your hand and say, Lord, remember me.
Lord, remember me.
From today, God has remembered you. Walk in the light and be a believer. And from today, sin no more. And you see the hand of God upon your life. God bless you. Bless you. If Jesus comes, we meet in heaven. Shalom.